Kwa hata maandalizi ya nini ukaseme na watu wa Mungu ufanye, hata maombi ufanye. Umenisikia? Unatoa Ijumaa ni siku ya nini? Ya ibada. Mimi nitaenda. Inua mikono, inua mikono, useme ni Bwana, si ndio? Haya, shika Biblia yako, shika daftari lako, tunakwenda kusoma. Sikiliza niwaambie, hayo achana nayo, hautokuwa na matokeo ya Mungu, hautokuwa na matokeo ya Mungu. Utafanya vitu ambavyo havitokuwa na mashiko, manake una mazoea. Amen. Katibu, tasimama kama naosimamaga tu. Bwana Yesu asifiwe, nimewaletea matangazo. Hayana upako. Watu wamesinzia, alafu unatangaza. Mungu unasema, Mungu naomba unisaidie leo, ninakwenda kusimama kwenye matangazo. E Bwana, haya ni mambo ya kiroho. Amen. Mwambie Mungu, naomba watu kusikia na waifanyie kazi. Nakuja kutangaza kama tupo kwenye msiba. Si nimeeleka vizuri? Mazoea mara nyingi yamewafanya watu hawafanyi vizuri, wakiondolewa kuna nafasi au jukumu wanalalamika. Glory haifanyi kazi na mazoea. Kila muda na kila saa, kila mtu awe moto kuna nafasi yake. Amen. Amen. Jamani, mazoea sio mabaya, ni mabaya. Na mtu aliyezoea anaweza asiwe hata na utanifanya nini wewe, nimeshazoea mimi. Yaani mimi Jumapili nitasimama tutaimba. Yaani hata unifanyeje nitasimama. Sauti yako hatuitaki. Nenda funze. Usianze kusema taimba tu. Utaniambia nini mimi? Unadhani ukiimba glory ni Mungu wetu, unadhani ndio tutajazwa? Hatujazwi kwa sababu ya hicho. Tunajazwa kwa sababu umefanya maandalizi. Amen. Umefanya nini? Kwamba unakuja kuwafikishia watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema, yaani nyewe muumini, yaani wewe jazagwa tu hata kama huyu hakujazi. Haiwezekani. Haifanyi. Haiwezekani. Yaani waimbaji hapa wanaimba umetoa mimacho kama wamebana na milango, nyimbo ya kuabudu, hata hakuna bubujiko, hata hatuoni kuna hali ya upako na nguvu, alafu wewe ujazwe. Havipo. Ni kweli sio kweli? Kwa mazoea ni mabaya. Acha kuzoea madhabahuni kwamba Jumapili mimi mchungaji nitasimama, Ijumaa nitasimama, Jumatano nitasimama, hamna shida. Haleluya. Ndio maana unakuta kuna mazoezi ya waimbaji hawako serious na Mungu, wanajua ni mazoezi ya kawaida. Sikiliza, hayo ni mazoezi ambayo Mungu yupo. Ni kama vile mchungaji anavyokaa ndani anaandaa neno. Amen. Anaandaa nini? Waimbaji wako mazoezini wanaandaa ibada. Haleluya. Haleluya. Hatuamui mambo kwa mazoea, tunaamua mambo kulingana na wakati na majira yaliyopo. Hapo vipi? Kitabu cha Kutoka. Kutoka 3:5, sura ya 3 mstari wa 5. Musa alizoea kutembea tembea pale mahali, lakini kuna siku alikuta utaratibu umebadilika. Mungu akamwambia, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Lakini Musa alikuwa anapita kila siku pale pale. Mnasikia? Alikuwa anatembelea mitaa ile ile. Lakini siku ambayo Mungu aliamua kukutana naye, alimwambia kitu.
Kwa mazoea ni mabaya. Mchungaji, zoeana na watu hovyo hovyo taani, si ndio? Mchungaji, unatembea kula miwa tu. Karibu bagia. Mchungaji gani sasa? Kiongozi wa kanisa, mkatibu, mzee, umeshabeba zako nini zile? Nini? Mnatafunaga tafunaga ile manini ya? Azizeti. Weka tu. Tu. Sasa huyu ni mzee. Huyu ni kiongozi huyu. Tana baba. Sasa wewe hujajitambua ila una hofu. Amen? Una nini? Maana yake hujui majukumu yako. Karibu ugali, yani hujakaribishwa na mara tatu umeshabagia. Mungu wangu, sasa tumepata mchungaji. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Si imeeleweka vizuri? Kwa naye akasema usikaribie mahali hapo, vua viatu vyako. Vua nini? Vyako. Mazoea yote uliozoea kuhusu kazi za Mungu. Kazi hapa makao makuu, vituoni kote, yale mazoea uliotengeneza kuna kazi ya Mungu. Ukiacha tu Mungu atakuinua. Ukiacha tu Mungu atakuinua. Amen. Ila ukiyakumbatia, mwanza kwa Joshua 5:15. Joshua 5:15. Nimepata? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Yaani majukumu ya Mungu yote uyatendayo ni matakatifu. Lazima ukubali kubadilika. Hakuna mtu ambaye hana kipawa cha nguvu ya Mungu ya kutikisa. Kila mmoja anacho. Ila zile tabia na mwenendo ndio unaua vipawa. Haleluya, haleluya. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Amen. Point ya tatu. Point ya tatu nasema Adamu alitakiwa asile tunda alilozuiliwa pale Eden, kama sisi tusivyotakiwa kutenda dhambi. Kutenda nini? Dhambi. Adamu alikataliwa asile tunda alilozuiwa pale Eden, kama sisi tusivyotakiwa kutenda dhambi. Na nyie mnaimbaga dhambi inaua. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo kubali makatazo ya Mungu. Makatazo ya nini? Mungu anapokuambia acha, acha. Usifanye, usifanye. Usiseme a kwani yeye nani? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye mwongozo ulio sahihi kwetu. Amen. Amen. Nimesema jamani?
Mungu ndiye mwenye mwongozo ulio sahihi kwetu. Kwa alijua kwa nini amemkataza Adamu. Sasa tujifunze, baada ya yeye kufanya kilitokea kitu gani? Kitabu cha Mwanzo 3:16 hadi 17. 3:16 hadi 17. Biblia inasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, tangu utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kumbe ukishakatazwa na Mungu usifanye hiki, ukafanya, kinachofuata madhara. Tofautisha mwamini na mtumishi. Amen. Tofautisha sana. Kwa lugha nzuri, maana yake Adamu alikuwa mkaidi. Alikaidi. Alifanya jamani? Alikaidi. Ngoja nikuulize, mwambie mwanao umetoka nyumbani, mwambie mwanangu, muda ukifika chukua mahindi haya ukasage. Maana yake unachoamini wewe, muda huo ukifika mwanao atachukua mahindi akasage. Sasa unarudi unakuta hajasaga. Maana yake nini? Amekaidi, si ndio? Sasa baada ya Adamu kukaidi akapewa adhabu. Watumishi wengi wanaishi kwenye adhabu bila wao kujua. Amen. Amen. Ni kweli Mungu anakutumia, lakini una adhabu. Haleluya. Kwa hiyo ni vema sana, ni vema sana katika maisha jitenge sana na dhambi. Usitende dhambi. Maana atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni dhambi tu. Kanisani kuna dhambi ya uzinzi na unajua na ulevi, lakini dhambi ni dhambi tu. Amen. Dhambi nini? Dhambi. Kwa ndio maana Mungu amekuja kutupika siku tatu ili tukitoka hapa tuwasaidie watu, Mungu awavushe. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, naenda kwa haraka pia, lakini ninaamini mnaelewa. Mnaelewa? Amen. Pointi ya 4. Pamoja kuwa Musa ndiye aliyetumwa na Mungu, bado anakumbuka agano lake aliloliweka na Ibrahimu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliweka agano na Ibrahimu. Ibrahim. Sasa jamani. Na nani jamani? Na Ibrahim. Akamwita Musa.
Baada ya kumwita Musa atumike, lakini bado alikuwa ndani ya agano lile lile. Nyinyi wana glory, nyinyi wana glory, mko sehemu mbalimbali mnatumika, lakini Mungu akikutazama hakukumbuki wewe, alikumbuka lile agano ambalo aligana na mimi. Amen. Mmenisikia vizuri? Yaani katika